Kelele!
Kama inawezekana tafuteni sehemu tukitupe.
Look to me. Kelele! Shuba miti nyie. Nilikuwa nimepumzika katika makazi yangu ya milele. Kwa nini mmeniwaisha mapema hivi kurudi?
Mkuu, mkuu, ni yule Zulu.
Zulu, kwa nini imetokea hivi?
Dada, ili kaburi lililoko mbele ya macho yenu ndo kaburi ambalo yule jamaa alikuwa akiniingia kwenye mwili wangu sana. Kuna kipindi paka nilikuwa napotea nyumbani sieleweki niko wapi. Huyu jamaa ndo alikuwa ananiingia kwenye mwili wangu. Lakini nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kwenye shamba la miwa, alitoka kwenye mwili wangu. Yaani ilikuwa hivi. Alivyotoka kwenye mwili wangu, Mwasenga na Zulu wakawa wamefika chapu kwenye eneo la tukio. Wakamshambulia pale. Wakaondoka. Kabla hajafa aliniachia kidani hiki hapa. Hiki kidani ndo aliniacha nacho. Lakini toka niachie siwezi kukivaa kabisa. Siwezi kujua kina maana gani.
Kaka, unaonaje tutafute sehemu tu tukakitupe hicho?
Alafu kweli mdogo wangu, wazo zuri kaka, inabidi hicho kidai tukakitupe.
Hata na mimi hicho nilikiwaza. Nikasema nije nisikilize ushauri wenu. Kama inawezekana tafuteni sehemu tukitupe.
Inabidi tu tukakitupe.
Mkuu, kijana akufanya kazi ipasavyo.
Kelele! Wewe na huyu nani ni mkuu? Kwa nini useme kijana?
Nilikuje kwa babu Mnyanga Suje nikampatia nguvu kubwa zaidi yangu kiongozi.
Nani aliyekuwa anapambana na yule kijana?
Sisi wote wawili.
Kwa nini umpe ule nguvu?
Tulichukua wote.
Mmeniangusha sana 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 sana. Kwa nini mbwa washinde? Mbwa, mbwa, mbwa wofu. Kwa nini?
Tulimuua.
Na kinini kimewaleta kama mlimaliza kumuua tayari?
Kajifufuka.
Natamani damu yake, huenda itakuwa ni tamu sana damu yake. Kumchinja. Mnataka niwasaidie nini sasa?
Tunaomba utupe nguvu tukamalize kazi dakika 5 nyingi.
Na mkishindwa kummaliza?
Mkuu, tunakuhakikishia.
Namuona hapa. Namuona, lakini bado ni kijana mdogo sana. Kwa nini amewashinda?
Me. And you, look to me. Chui chui, heri na heri, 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 chui chui, heri na heri.
Asante mkuu.